Tuko live kupitia kisimbuzi cha Azam. Bwana Rasta, sasa hivi bwana tunaruka kupitia Azam TV. Yani hapa bwana unaonekana kote, dunia nzima inakuona. Bwana niko na Rasta hapa. Bwana Rasta, hivi timu yako isipofanya mazoezi timu yako ikazuiliwa kufanya mazoezi,
Kanuni bwana,
ina maana mechi ndio inakuwa ichezwe?
mechi itachezwa.
Ina maana Simba alifanya makusudi eh?
Hakuna, hawajafanya makusudi. Wenyewe waliandika barua TFF, TFF ndo wakaahirisha mechi. Maana sio Simba hana makosa.
Kwa Simba ana makosa kumbe.
Kwani yani TFF wenyewe kama wangesema mechi ipo pale pale, huyo aliokuzuia wewe usifanye mazoezi, sheria zifuate mkondo wake, ingemalizika hivyo. Lakini sasa wenyewe ndo wameahirisha mechi.
Kwa hiyo kumbe TFF na bodi ya ligi waliingia kwenye mfumo wa Simba. Kumbe Simba onda ilikuwa tu ni mind game.
Na inaonekana ilikuwa ni hivyo, inaonekana ilikuwa ni hivyo. Sasa sisi hatujafanya mazoezi. Ndio wao wakaamua kuandika barua usiku huo huo. Bwana, sisi tumezuiliwa kufanya mazoezi. Na hii naona kama inaenda inajirudia rudia. Maana Mwanza naye walizuiliwa, sijui mechi gani wakazuiliwa, wakaona hii kwa nini inakuwa kila siku.
Ila si waliingia wakafanya ya Mwanza kule.
Ya wapi? Kule baada watu wamepelekana mpaka polisi. Watu wamepelekana mpaka polisi, mkuu wa mkoa anaingilia sijui nini na nini. Sasa ndio hivyo. Sasa ikaonekana sasa na hii tena dabi unazuiliwa kwenda kufanya mazoezi na wakati kesho ndo mechi. Inakuwa sio. Wakaona bora hapa tuandike barua kwanza TFF watujibu hii inakuwaje, kwa nini tuzuiliwe kuingia kwenye uwanja kufanya mazoezi na wakati kesho ni mechi?
Kwa Rasta unavyoona dalili bado siku 6 unaona kuna dalili ya dabi kupigwa. Maanake Yanga msimamo ni ule ule.
Hatujajua kwa sababu jana wanasema sijui jana sijui juzi Yanga wamepewa barua wakutane na bodi ya ligi. Sasa maamuzi atakayetolewa si ndio leo saa 6 ndio itajulikana kama maamuzi ya kutoenda uwanjani watayasema. Nadhani wataambiwa andikeni barua kwa udhibitisho.
Ile unavyoona mechi ipo.
Mechi ipo.
Tarehe 15 unaona mechi ipo.
Mechi ipo.
Yaani Yanga hizi ni mbwembwe tu.
Hizo ni mbwembwe tu. Ndio maana hata wachezaji wa timu ya taifa walivyoenda Afrika Kusini kucheza mechi ya kirafiki na South Africa, mechi ilivyoisha wachezaji wa Simba na Yanga wakaruhusiwa muda huo huo, chukueni ndege rudini mkajiandae na dabi. Wakaondoka.
Kumbe rudini mkajiandae na dabi.
Rudini mkajiandae na dabi, kwa sababu kama ingekuwa ni rudini mkajiandae sijui na mechi ya tarehe 19, wachezaji wale wengine wote wanachezea vilabu vya Tanzania wasingeachwa. Ina maana wote wangeendelea pale mpaka mechi za mwisho. Kwa nini hawa wa timu mbili wakarudishwa?
Hapo nimeanza kupata kitu hapo.
Sasa ujue kwamba watu wanajiandaa.
Ngoja, hapo nimeanza kupata kitu. Kumbe dabi ipo bana. Bana kaka vipi mzo Chelsea?
Safi mkuu, vipi?
Shwari kaka.
Salama.
Kumbe dabi ipo ndugu yangu, Yanga tu kumbe yani.
Wameshakimbia, hawezi kucheza, hawezi kucheza.
Unajua Rasta kaongea kitu, amesema kwamba unajua ile mechi ya South Africa kule Tanzania, baada ya mechi kupigwa ile wachezaji wa Simba na Yanga kaambiwa arudi yani. Inaonekana mechi ipo.
Wasingeuza wachezaji, hawezi kucheza tena. Hawaji. Wakija nakupa 20,000. Serious, tukutane.
Kaka, unataka tu nipe 20,000 ndugu.
Tukutane hapa ama hawaji.
Mechi ipo ujue.
Bro, wakija nakupa 20,000 tukutane hapa.
Yanga akija
Jana wamesema Yanga wacheze labda walete Singida, wacheze na Simba. Hujasikia hiyo?
hiyo sijasikia hiyo.
Sikiza vizuri, wamesema jana Simba Yanga wacheze. Kama hata Simba wacheze, waletee Singida badala ya Yanga. Sasa kuna nini? Sio kimbia.
Kwa hiyo Yanga inaiogopa Simba.
Vibaya mno. Vibaya mno.
Sasa nikuulize swali ndugu yangu. Hivi ile tarehe 8 ile, maanake ndo chanzo kilianzia pale. Hivi nani alikuwa na makosa tarehe 8?
Hata nane makosa ya kwao kwa sababu wao ni wenyeji wa mchezo.
Ndio.
Sheria mwenyeji umpishe mgeni fanye mazoezi mechi siku moja baada ya nini ya mechi. Sasa kwa nini amfungie mtu mlango?
Kwa mfano mtu asipokupisha, usipofanya mazoezi ndio uruhusiwi kucheza, yaani uruhusiwi kupeleka timu.
Mimi nina wasomi, timu yangu ina wasomi, tunatumia usomi, tunatumia teknolojia. Kwa hiyo sikurupuki.
Kwa hiyo teknolojia ikatumika pale.
Sikurupuki. Sawa, sikurupuki.
Bwana Simba noma. Yaani mlitumia teknolojia tarehe 8.
Na ndio maana kila akienda kasi wakienda hapo wanashindwa sababu akili hawana, viongozi hawana akili, mashabiki wao ni wale wale wote.
Sasa hii ndio inakuwa inawakera mkisema hivi yani.
Tunataka wakereke zaidi.
I say dabi.
Wakereke zaidi, yani kila kukicha wakereke hivyo hivyo. Ila watakanyaga.
La kaka nyewe mmefungwa mara 4.
Kwa msimu
Hivi kweli Yanga kafunga mara 4 akuogope kweli?
mara nne sio issue. Kwani mtoto kunia mkono unaukata, unakosha, mambo mengine yanaendelea.
Amenifunga mara 4 namtaka tipu, mbona hataki kuja? Aje.
Na Simba msimu huu akamaliza bila kombe mzee.
Nakwambiaje? Huyu namtaka huyu aje. Yaani hata sasa hivi twende pale Bunju. Tibwage na wewe.
Hauna timu wewe.
Mzee unasemaje mzee wangu?
Huyu hana timu.
Sasa mimi anakimbia nani?
Eti nani anakimbia kati ya Simba na Yanga?
Nani?
Kati ya Simba na Yanga nani anakimbia?
Sio anakimbia. Mechi ilikuwa tarehe 8.
Tarehe 8 ndio mzee.
Alosababisha mechi isichezwe ni nani?
Aliyesababisha nani?
Na alo ambaye siku ile akuja na anatakiwa anyang'anywe pointi.
Mtu anagonga mlango watu.
Alo, kwa sababu kuna sheria na kanuni.
Ndio.
Mpira huwezi kufanya mapatano kama dagaa.
Kwa hiyo Simba ndo alikuwa na makosa.
Simba ndio mwenye kosa na bodi ya ligi.
Ndio. Kwa hiyo mzee, unavyoona dalili ya mechi ipo kweli Yanga?
Mechi ipo wakijiuzulu hawa.
Kuna watu wajiuzulu. Nani sasa jiuzulu?
Ile kamati ile wakina Ngutu.
Yaani wakina nani kwa mfano? Yule Mguto wakina Mguto.
Ngutu kamati yao kijiuzulu, mpira unachezwa.
Kwa wale wajiuzulu wale.
Wakijiuzulu mpira unachezwa, hakuna shida. Mwaka jana wamefanya firigisi hivi hivi. Unajua hawa tatizo lao, unajua watu hawafahamu vizuri. Simba wewe sio wasomi nyewe wagonjwa. Umesikia bwana? Simba alikuwa na wachezaji 6 ambao ni wagonjwa. Wachezaji 6 ni wagonjwa.
Wagonjwa.
Unaona? Mechi mpaka saa 7 Ngutu anasema mechi ipo. Mechi anapigiwa na mkubwa wake, anaambia bwana mechi uahirisha, asema hapana, anasema mimi nimepigiwa na mkubwa huko, mechi iahirishwe. Fanya mbinu zozote iahirishwe. Simba alikuwa na wachezaji 6 ni wabovu. Watu wengine hawafahamu. Wewe unakaa kaa utajua kinachoendelea.
Eti. Ila si ndo Dar es Salaam hii tu.
Ni Dar es Salaam sasa hajui mambo ya ndani. Yeye yupo tu hapa kawe basi.
Lakini nyewe wazee ndo kama mnashinikiza mechi isichezwe nyewe wazee wa Yanga.
Nimekwambia sio icheze, sisi tunataka mpira utumike sheria na kanuni. Sio mapatano, mapatano hizo sisi hatuuzi nyanya.
Manake tarehe 15 msipopeleka timu mnaweza mkakatwa point 15.
Atakayekata point atatuambia kwamba unakata point kwa kitu gani.